Waliamrisha kufungwa kwa Mama Ngina Waterfront na Jomo Kenyatta Public Beach kwa madai ya maradhi ya corona. Bwana Spika, mamia ya wafanyabiashara wa maeneo ya Mama Ngina Waterfront na Jomo Kenyatta Public Beach kwa sasa wanapoteza upato wao na familia zao baada ya kuzuia kuingia na kufanya biashara katika sehemu hizo. Wafanyabiashara hawa, Bwana Spika, wameteseka mno. Biashara zao ni vitu, Bwana Spika, kwa wale wenye kufahamu, kama kachiri, madafu, mihogo, kutembeza watu katika sehemu hizi za utalii na maboti, wauzaji ushanga na mavazi ya bahari. Wanabiashara hawa wamekuwa katika sehemu hizi zaidi ya miaka 40 na hawana pengine pa kwenda. Yasababisha ufukara, kukosa kutizama familia zao, kusomesha watoto wao, na mwishowe, Bwana Spika, uhalifu utazidi. Bwana Spika, tunafurahi na kuweza kukubali ya kuwa baadhi ya sehemu nyingine ya biashara kubwa kubwa kuweza kufunguliwa, lakini tusiwe ni wenye kusahau ya kuwa tunafungua zile kubwa ilhali wale ambao kwamba ni wenye biashara ndogo ndogo wanaumia. Bwana Spika, wafanyabiashara hawa wamejaribu kila njia kuzungumza na wenye kusimamia maeneo haya, na kilio chao kimeenda pahali ambapo kwamba hawajaweza kuridhika. Na nataka kuweza kukariri pia vile vile, Bwana Spika, ya kwa haya masala ambayo nimeweza kuyaleta katika bunge hili hayapo mbele ya koti yoyote ya sheria hii Kenya. Kwa hivyo, Bwana Spika, kwa unyenyekevu, ombi letu ni kuwa bunge hili kupitia kamati ya biashara waweze kuingilia kati na waweze kuangalia kwa njia ambayo kwamba ni ya uharaka iwezekanavyo hii Mama Ngina Recreational Center, Lighthouse na Jomo Kenyatta Public Beach katika sehemu nyingine Mombasa, watu waweze kurejea na kufanya biashara zao, Bwana Spika.